Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni mchezo mwingine wa kirafiki kwa upande wa klabu ya Simba. Ni hii leo majira saa 2:30 ni Simba dhidi ya Kipanga. Ni mchezo ambao kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba wanataka kuona namna ambavyo klabu hiyo itacheza ikiwa kwenye ubora, tofauti na mchezo ambao uliopita dhidi ya Malindi ambao walionekana kabisa kwamba walikuwa hawapo vizuri kwenye upande wa kutengeneza nafasi. Lakini pia kama kawaida, hiyo inakuwa ni kazi ya kocha mkuu kurekebisha pale ambapo anaona kuna udhaifu. Na hii leo amekuja na mfumo wa 4-4-2, yani washambuliaji wawili mbele, akiwa anataka kushambulia kupitia pembeni, haswa kutokana na namna ambavyo anakwenda kucheza na timu hii ya Kipanga. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini ni Ali Salim. Golikipa Ali Salim kwenye michezo yote ya kirafiki amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu, lakini kupata nafasi mbele ya Beno Kakolanya pamoja na Aishi Manula ndicho kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwa upande wake, lakini bado amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha msaada ndani ya kikosi hicho, hasa pia pale ambapo magolikipa wote wakiwa hawapo. Kwa upande wa Ali Salim amekuwa akionyesha uwezo mzuri, lakini pia Israeli Patrick Mwenda atakuwepo beki ya kulia. Tunafahamu Israeli Patrick Mwenda ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto atakuwapo Gadiel Michael. Gadiel Michael mchezo uliopita tunafahamu hakuweza kupata nafasi, lakini kwenye mchezo huu kwa upande wa kocha Juma Mgunda anampa nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye itabidi aonyeshe kile ambacho alichonacho mguuni. Wakati huo pia kwenye mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia tangu kwa upande wa kocha Juma Mgunda atue amekuwa akimpa nafasi hasa pia kuonyesha kwamba yeye ni beki mwenye thamani ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo, hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu msimu huu mambo yalianza kumwendea kombo, lakini baada ya kocha kuondoka mambo yamerejea na amerejeshwa kwenye kikosi aonyeshe kile alichonacho mguuni. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Nasoro Kapama. Mchezo uliopita aliweza kukiwasha kweli kweli, aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu mpaka kocha Juma Mgunda akamsifia kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha ndani ya kikosi hicho, na anaona namna ambavyo amekuwa akijiamini. Wakati huo pia kiungo nambari 8 atakuwepo Sadio Kanouté. Tunafahamu kwa upande wa Sadio Kanouté hakuweza kuanza kwenye mchezo uliopita, lakini pia kwenye mchezo huu wa kirafiki mwingine anarejeshwa kikosini. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda anafahamu ni nini haswa ambacho anaendelea kukitafuta ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia winga ya kulia ni Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke tunafahamu mchezo uliopita alitokea bench baada ya kuchukua nafasi ya Peter Banda ambaye aliumia, lakini bado aliweza kuonyesha uwezo mkubwa. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameridhika na kile ambacho kwa upande wa Jimson Mwinuke alikitoa kwenye mchezo uliopita, anamrejesha kikosini. Agustino Okrah atakuwa akitokea winga ya kushoto. Tunafahamu ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho cha Simba, lakini pia moja kwa moja amempa nafasi pia kuweza kuonekana kwenye eneo hilo la winga ya kushoto. Wakati huo pia kutokuwepo na washambuliaji wawili. John Raphael Bocco nahodha ndani ya kikosi cha Simba moja kwa moja yupo kwenye kikosi cha kwanza baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Kipanga hii leo amerejeshwa kikosini aweze kuwathibitishia pia mashabiki wa klabu ya Simba na kwa upande kocha Juma Mgunda kwa kile alichonacho. Lakini pia Moses Phiri tunafahamu naye mchezo uliopita kuweza kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia ni mchezo mwingine anarejeshwa kikosini. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa nao ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kocha Juma Mgunda amekuja namna hiyo. Ali Salim nambari 1, 2 Israel Patrick Mwenda, 3 Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Nasoro Kapama, 7 Jimson Mwinuke, 8 Sadio Kanouté, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Moses Phiri, nambari 11 Agustino Okrah. Kwa kikosi hicho Simba atatoboa mbele ya Kipanga au mechi ndio inaweza kuwa ngumu kama ambavyo ilikuwa ya Malindi, maana mambo yalikuwa magumu kweli kweli, na tukaweza kuona Simba ambavyo wanahaha, hasa pia licha ya walipata ushindi. Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.